Listener, nimechukua muda wangu wote kuweza kueleza haya kwa sababu ninajua kwamba mwezi wa 9, September to remember. And I want you to take a weapon of prayer in the month of September and make that weapon your life. Chukua mwezi huu wa 9 ukaweze kusukuma vitu vyako katika maombi. Siku ya leo na wewe mwezi huu kwa kuombea majaribu yanayoinuka mahala pako pa kupata riziki, mahala pako pa kupatia riziki lako. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka kwenye mahala pa kazi. Kuna vigisu, kuna fitina, kuna kusingiziana, msikilizaji, kuna kurogana. Watu wanarogana katika maeneo yao ya kazi. Mambo mengi sana yanatendeka. Kwa sababu ya hayo, walio wengi wamejikuta mahala pagumu sana na kwenye majaribu mazito sana. Hata leo ninapozungumza hivi, kuna watu milango yao inafungwa na adui kupitia watu. Kuna watu wanafungwa milango yao na adui ambao watu. Mimi huwa sioni mtu akiwa na shida, lakini yule shida ambayo ni yule shetani ameingia ndani ya mtu, ana rent services ndani ya mtu. Na ningependa sana Mungu akupe neema siku ya leo kuweza kuelewa ninachokisema. Neno la kusimama nalo mwezi huu wa 9, ningependa usimame tu na neno hili. The whole of this month is 30 days only. Isaiah 66:9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe, asema Bwana. Mimi nisizalishae, je, nilifunge tumbo, asema Mungu wako. Nakumbuka ndugu yangu alikuwa, mke wake alikuwa mjamzito. Akawa ananipigia simu mwezi ambao ulipita akiniambia niwe kwenye maombi kwa sababu mke wangu wanasema kwamba anataka kwenda CS, anataka kuenda kupasua kwa sababu ya ujauzito ya mke wake kwa sababu ya kujifungua. Anda nikamweleza kwamba kitu cha kwanza, wewe kuwa mtu ambaye unapenda kuomba, piga magoti, omba Mungu akusaidie. Na mimi ninaenda kufunga na kukuombea kwa sababu ya mke wako asipitie kile kisu, kwa sababu kwenye jamii asijaona mtu anapita ikifika wakati wa kujifungua anapita kwenye kisu. Yeah. Kwa sababu bwana katika kwa sababu yeye katika mawazo yake ana historia kwamba ameona kwamba kisu ndio inakuwa ndio suluhisho, kwa sababu kaambia bana haila iliwezi fanyika kwa sababu ni kitu ambacho mmekuanzisha kwa meza na Mungu atatenda. Na hakika Mungu alimsaidia kupita kwenye kisu. Isaiah 66:9 anasema kwamba je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana. Mimi nizalishae, je, nilifunge tumbo, asema Mungu wako. Kumbuka mwezi wa 9 ni mwezi wa kinabii wa kuzaa vitu, ni mwezi wa kuzaa jambo jipya, na ni Septemba ya kuweza kukumbuka. Nakumbuka tulianza matangazo yetu 4 mwezi mwaka jana, tulianza matangazo kwenye idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. It is something that I cannot sema kwamba I'm just brushing off, that God through some stages of life and we are growing. But it is because of prayer that has sustained us. It is because of prayer that this thing came to birth. It is because of prayer that when we are going to the next level, it is God that is going to give us that wisdom and knowledge, even the frequencies and transmitters and so many things. It is because of prayer. We are an upcoming station that we are going to shake the world. We are going to make an impact to many lives and society and nations. But prayer takes care of its siblings. Ni mwezi ambao lazima uombe sana Mungu akufanyie miujiza wako. Hautasahau kwenye maisha yako. September to remember. Kuna wengi, kuna Septemba vitu wakiangalia wanajiuliza.
Tarehe 24. I cannot forget. I always remember. Neema kubwa sana. Mungu ukimwomba kwa kumaanisha anajibu. Ndio maana nakutakia neema ya kusimama katika mwezi wa Septemba, ili Bwana anapokufanyia kitu fulani maishani unaishi kwa kuweza kukumbuka. September to remember. That you will call people and say that come and see. Si utajificha, utasema kwamba hii ni kwa sababu ya Mungu kulingana na Yohana 1:46. Utawaita watu. I need to print t-shirts that imeandika come and see in the future what the Lord has done. Come and see, because it's not me, it's about God. And this morning as we begin our broadcast, I know there are so many things that maybe unaweza kuwa umefika mahali unaanza kuwa na wasiwasi. I don't want to go into that further into that, but I know there are things that sometimes unafika unataka usaidizi tu wa wanadamu. But I always thought some of my siblings and so many people that I meet across, we always depend on God. Even when things are not working, we depend on God. Like kama hii ya kuingia mtu anataka kwenda CS. Daktari wanasema kwamba hey, hii ni CS, hey, CS. Alafu aambia bana, tuweke magoti chini tuombe. And there is a reverse on it. It's not that we have power. It's because we know that there is a God in heaven who can change a situation. Mungu kwa kutufikisha hapa. Njoo. Lakini pia ni nafasi ya kuweza kujua kwamba Mungu ametutoa wapi kama jamii, kama familia, kama watoto. Najua wewe sio ati kwamba unajua kuruka barabara, ulikuwa unarushwa barabara. Uliwategemea watu wengine kwa ukakuwa. Na lazima iweze kuwa na mapema. Unawahi mapema. Unawahi kwenye maeneo ya kazi mapema. Kama unapenda usingizi, mwezi wa 9 huwezi toboa. Yeah? Kama unapenda usingizi, Mungu atembee. Kwa sababu ukiwa umefika kazini mapema na bosi wako anakuona umefika mapema, ikiwa umefika maeneo yako ya biashara na wale wa customer wanakuona umefika mapema, mbona usibarikiwe? Mungu akupe neema ya kuhudhuria vikao ambavyo vitakusaidia kukomaa. Kwa sababu tunaingia kwenye mkumbo wa mwisho wa mwaka wa 2025. Huu mkumbo sasa unasikia ile grace ya mwisho ya mwaka. Tumefika katikati, sasa tuko kwenye gia ya kupanda mlima. Hatuwezi panda mlima tukiwa watu ambao hawajielewi wanakotoka na wanakoenda. Hatuhitaji kuweza kuzungumza zaidi hapo, lakini Mungu amesema kwamba kwa neema ya Mungu, Mungu anaenda kuinua familia. Kwa neema ya Mungu, Mungu anaenda kufanya. Na ni Mungu yule ambaye tunamtegemea usiku na mchana, ambaye anabadilisha historia ya watu. We are praying this morning that God is going to open doors. And God is going to make things work out in your life. But first of all, you have to know that it is God. Kuna watu sasa, wewe uko hai mwezi huu wa 9. Kwa nini mpaka sasa bado yupo kwenye hicho cheo? Kwa nini mpaka sasa yupo kwenye hiyo ofisi? Kwa nini mpaka sasa najua kwa sasa biashara yako inachanuka, inachanua? Kwa nini mpaka sasa ndoa yako ina imani, ina amani na imani? Kwa nini mpaka sasa bado ana kibali? Watu wanashangaa, hawajui kwamba Mungu amekusaidia na kukuletea na kukutetea. Pamoja na mabaya yote waliokufanyia, bado wewe uko hai. Pamoja na vikao vyao vyote vya uovu waliokukukalia, bado uko hai.
Pamoja na uchawi waliokuloga, maana mtetezi wako yu hai. Ni kweli wanakazana kukulaani njia panda, wanatumia njia zote za mikato kuona kwamba wanyakue baraka zako, wanatumia njia ambazo sio halali. Na Mungu naye anakazana kukubariki, maana wewe ni mtoto wake, last born yake, your favorite son. Yeah. You are the favorite son of God. I always thank God because I don't, huwa sijisukumi kwa maisha ya watu. Mimi huwa sijisukumi. But najisukuma sana kukua karibu na upeo na uwepo wa Mungu. And I find napata kibali machoni pa Mungu. I don't struggle that I be a leader anywhere. I don't struggle. Ama naparamia nikuwe kiongozi mahali, hapana. Huwa naparamia sana kuwa magotini pa Mungu. Mikono yake. Wao wanakujua ulipozaliwa, ila Mungu alikujua wewe hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Hawajui mlikotoka na huyu Mungu, hawajui maagano mliowekeana na Mungu. Mimi moja kati ya maagano ambayo niliweka na Mungu ni kwamba ukinibariki kuwa mwanajeshi, nitakuwa mwanajeshi ambaye anakutumikia. Ukinibariki kuwa mwalimu, nitakuwa mwalimu ambaye anakutumikia. Ukinibariki kuwa mtangazaji, kuwa mtangazaji, jina lako nime na nina, kwa sababu nilisema Mungu ukiniinua kwenye maeneo yangu ya utendaji kazi nitakutangaza. Because it's not something that I started yesterday. Na hii taaluma sijaanza jana. Mungu ametembea nami kwa muda mrefu sana. Sasa wakati ambapo nilikuwa hata sijapata hata platform ya kuweza hata kuingia kwenye redio, nilikuwa nikimueleza Mungu hayo maneno. And God has been faithful. The September to remember. I will just end by saying this. Wacha mwezi wa 9 ukawa ni mwezi wako wa siku 30 hizi kumtafuta Mungu kupitia maombi. Naitwa Cantona Joseph. Asante na karibu.